Hivyo umemuulizia Chiku huko anaendeleaje?
Nadhani kesho baada ya 3 wanarudi. Nimeongea na Choro.
Mtoto si atakuja ukalia hapa Eda, lakini kwa sababu mimi wale sina imani nao kabisa bwana.
Naafiki hilo dada.
Mnamuulizia mtoto mmoja tu. Na huyo Amadi aliyopangishiwa chumba chake.
Na mkubwa Amadi biashara imeshaisha.
Haki ya Mungu. Na kweli biashara imeisha jamani. He? Yaani baba umejiachia hapo chatna na watoto huku na huku, milima miwili imekuzunguka hapo. Eh? Unaona raha kabisa mwenyewe, si ndio? Hao sio watoto wako baba, hiyo sio damu yako.
Toa siri zako mwanashenzi wewe. Unalopokwa tu.
Nimeongea na Hamadi. Amesema bado yupo huko Mvomero. Nami naona sawa apumzike kwa muda.
He? Jamani. Hasa baba pumzike kwa muda wakati anadaiwa yule. Sasa daiwa bajaji yule, utalipa wewe baba hiyo.
Hata kama alivyokuwepo hapa, angelilipaje? Anahitaji kazi ili alipe.
Kama kukaa ukweni ndo kazi, basi atalipa.
Eti mjomba, anasikia umechaguliwa kwenda Hijja leo msikitini.
Naam. Ni wazee 16 tu. Na wewe taarifa hizi umezipataje?
Uwanja dukani leo magharibi pale.
Yaani baba, una jambo kubwa zito zuri wanaotuambii. Baba ulipanga kutoroka au? Kwani utuambii namna hii jamani baba, unatuficha mambo kama haya jamani. Kumbe mtu unataka kusafiri.
We Mwadawa, unafanya uchuro wa nini?
So hivyo baba. Baba unaenda huko unaweza kupata kibibi cha Kiarabu, cha Kihindi baba. Wana visima huko. Si utatutelekeza baba yangu, si tutakaa na nani jamani?
Yaani kama naona wakina mzee Mushe, kina mzee Pazi, mzee Badi. Hey! Mama, kama hapo katika watu 16. Jamani, damu kubwa. Akajigange huyo babako, atalogwa. Tunajua mambo ya msikitini. Ugomvi zao zinavyokuaga. Kulogana nje nje. Tutampoteza mzee huyu jamani.
Jamani, hebu keleleni. Nyie ndiye mtakayoitia hasa safari hii.
Sio anasema kweli baba.
Na wewe Mwadawa, wewe si ndio mkubwa bwana, nyamaza baada ya kuwabembeleza ndugu zako.
Mimi siendi kukaa huko milele.
Basi atakula kwenye siri tena. Unafikiri baba akiondoka hapa nani atatulisha hapa? Maisha bila mzee Kikala unafikiri inakuwaje?
We mamako hivi mzima yule kweli?
Shangazi, yule tayari wage wage kichwani kumeshapanda. Wewe unafikiri kuna mgonjwa mmoja tu humu ndani?
Tukae spendi, umesikia? Ah, mgonjwa mwingine nani? Haya, mtaje mgonjwa mwingine kududumiza na wewe.
Siwa.
Mtaje!
Siwa samahani, sipendi. Usifikiri na kuogopa.
Unaona nini hivyo? Eh? Afu sipendi.
Umetajwa jina, mbona unajishuku?
Jina kuhusu nini? Sasa mgonjwa nani hapa?
Hebu nanyi nyamazeni basi. Ugomvi wa nini? Hivi Mashavu amekuja hapa leo?
Eti alikuja Mashavu leo?
Hapana, hajaja.
Mwacheni akae bwana siku moja moja na nyumbani kwake. Kila siku kuna njia. Apumziki.